Ambayo hii ni sharhi ya Al-Adhkar an-Nawawiyya. Na maneno yanasema maana ya kuomba dua hali ya kuwa umekunjua viganja vyako vitanga vikatazama juu mbinguni, kisha baadaye ukaufuta uso baada ya dua, ni kwa sababu ya zile baraka za dua zinazotoka mbinguni zinashuka katika vile viganja, ikiwemo salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallam.
Kisha wewe unazitoa baraka zile unazipeleka katika kiungo kilichokuwa bora zaidi, ambacho kiungo hicho ni japa la uso. Na ndio maana japa la uso kwa ule ubora wake na ukubwa wake katika viungo, Mwenyezi Mungu akataka uso usujudi kuonesha tawadhu na kuonesha khushu' na khudhu kwa Mwenyezi Mungu na udhalili, kwamba wewe umemdhalilikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni mja tu, Mwenyezi Mungu ndio Bwana. Kwa hiyo zile baraka unazihamisha unazipeleka usoni, na baada ya pale unakuwa wewe ni mtu uliopata baraka ambazo zimetoka katika mbingu. Ndio maana yake. Ama mtu kuwa amenyosha tu baada ya swala afu akafanya hivi, huyu amekosa baraka nyingi, kwa sababu zile baraka zilizomo ndani ya viganja amezitupa badala ya kuzipeleka katika uso wake.
Ndio. Na Mheshimiwa Mufti, kuna wengine pia hawa ambao wanaleta kauli zingine, hata kunyoosha pia mikono hawanyanyui hao pia.
Hawa ndio wamekosa kheri, manake mwenye kuomba lazima aoneshe udhalili, na kuomba maana yake ni kuonesha ile alama ya kuomba. Sasa unapomwomba Mwenyezi Mungu hujaonesha alama za kuomba, maana yake unaleta kiburi mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu la yuhibbu almutakabbirin.
Allah.
Mwenyezi Mungu hapendi watu wenye kufanya kiburi.
Watakuwa wanamtia makosani. Basi Mtume Muhammad katika vita vya Badri alinyosha mikono.
Naam, Mtume sallam katika vita vya Badri alinyosha mikono mpaka wanasema watu wa tarikhi na watu wa sira, mpaka sehemu zake za kwapa zikaonekana,
Si.
Sallallahu alaihi wasallam.
akisema ya Rab in tuhlik hadhihi al-isaba lan tu'bada fil ardi abada. Sasa wewe hutaki kunyoosha, unamtia makosani Mtume Muhammad sallam, wakati Mtume ndio mwalimu wetu, ndio kiongozi wetu na ndio anatupa miongozo ya dini.
Sallallahu alaihi. Allahumma salli. Shukran, jazakallah khair.
Naam, shukran.
Ahsantum hayana.